Hamjambo, mimi naitwa Abraham Omoding. Shukran kwa kuungana nami katika kipindi hiki. Hi everyone, I am Abraham Omoding. Thank you for joining me in this series. Katika kipindi hiki upo kuenda kujifunza mengi zaidi jinsi unaweza ukajieleza katika lugha ya Kiswahili na pia vile unaweza ukajieleza katika Kiingereza. Maneno machache tu. Kwa mfano unaweza ukasema, iwe kwa mfano ni asubuhi, unafanyia mtu hi or hello. Kwa mfano unamwambia hamjambo ama habari, atajibu mzuri. How are you? I'm fine. Na katika kipindi hiki pia kuna ile hali wewe mwenyewe utajua tu ni vipi naweza nikamweleza mtu jambo fulani na vile ataweza kujibu. Ikiwa kwa mfano kuna mtu ameamka asubuhi, unamwambia habari ya asubuhi, njema, ama atasema nzuri. How is your morning? Or how is the morning? Anaweza kusema my morning is fine or fine. Kwa hivyo ukinapofahamu jinsi ya kuweza kujibu salamu ama kuweza kurejesha katika Kiingereza na pia Kiswahili, utajikuta kwamba unakuwa na uzoefu fulani. Kwa mfano inaweza kuwa ni ile hali ikifika upande wa kuja usiku, unaambia mtu good night, usiku mwema. Good night, usiku mwema. Na wakati ambapo unamwambia good night, pia unamwambia sleep well, umemtakia mtu heri njema. Upande wa salamu pia tutaweza kuangazia mengi zaidi baadaye, lakini tukikuja katika misamiati, maana kuna watu wengi unapofahamu misamiati ya Kiswahili ama misamiati ya lugha utaweza kupiga hatua. Kwa mfano kuna neno unaweza ukatamka upande wa misamiati, uzungumze ukisema password. Kuna wale ambao tumezoea tukisema tu password, password, give me your password. Unaambia mtu nywila, nywila, password, unasema nywila ama utaita neno siri. Unaweza kuwa ni ile ya simu, unasema password, nywila ama neno siri. Muda mwingi kuna neno quarantine. Tumezoea kwa kimombo tunasema quarantine. Kuna ule utohozi katika Kiswahili utasema karantini, lakini jina mwafaka utasema umwali. Naenda wapi? Naenda umwali. Naenda wapi? Naenda karantini. Kando na hiyo kuna mambo kadha wa kadha. Unapata sanitizer. Tumezoea saa hizi janga la corona, mtu anasema hakikisha kwamba umejisanitize. Make sure that you have sanitized yourself. Unaposema sanitizer unaita kieuzi. Vikiwa vingi unasema vieuzi. Na tunaposema sanitizer, sanitize, sanitize yourself, unasema eua mkono wako. Yaani umechukua ile sanitizer na ukaweka kwa mkono, alafu ni kama unajipaka hapo hivyo, upo unaeua mkono wako. Kwa hivyo inabidi unazidi kufahamu misamiati kadha wa kadha kabisa wa Kiswahili, lakini zidi kuungana tu kabisa ili uzidi kujifunza mengi zaidi. Natumai katika kipindi kingine tutaangazia misamiati zaidi ambazo zitakuwa zinazidi kujitokeza katika lugha ya Kiswahili na pia Kiingereza. Maishani kila wakati, kipindi hiki utazidi tu kujifunza kama upo tayari kutaka kujifunza, na unapokuwa na moyo wa kujifunza, wewe mwanafunzi, basi utaweza kufikia ndoto yako. Misamiati tuko tutarejea. Join me in the next series. Kwa heri, bye bye.